QTV, we set standards.
Karibu kwenye Q Sport ya QTV, na leo tunao moja kati ya habari ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wengi na wafuatiliaji wengi wa kimpira. Hii habari inatoka kwa wanajangwani, hapa naizungumzia klabu ya Yanga Africans. Leo kulikuwa na uchaguzi maalum ambao ulikuwa unahusiana na nafasi ya urais na makamu wa rais, na katika uchaguzi huo kulikuwa na jumla ya matawi 161 na jumla ya wapiga kura 805 waliofika katika uchaguzi huo, na moja kati ya wagombea waliokuwa wananyang'anyia kinyang'anyiro hicho ni Arafat Ali Haji na Hersi Ally Said. Hersi Ally Said ndiye ameweza kuibuka mshindi au kidedea katika uchaguzi huo kwa kuweza kuchukua kura zote za ndio. Na moja kati ya sera za Hersi Ally Said au kidedea huyo zilikuwa zinasema miundombinu ya klabu, aliahidi kwamba atajenga uwanja na kuboresha makao makuu ya klabu. Sera namba 2 ni kuimarisha uchumi wa klabu, aliweza kuahidi kwamba ataweka miradi mbalimbali na sajili mbalimbali ambazo zitaimarisha uchumi wa klabu. Na kipengele namba 3 alisema kujenga kikosi imara ambacho kitaleta ushindani katika ligi ambayo hapa naizungumzia ligi ya NBC kutokea nchini Tanzania. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo mashabiki wengi wa mpira na wafuatiliaji wengi wa timu ya Yanga walikuwa wanaisubiri kwa bashasha sana, na ndivyo matokeo yalivyoweza kutoka. Hersi Ally Said ameweza kuchukua urais wa klabu hiyo na sasa ndiye rais rasmi wa pale Jangwani. Na tukiipa mgongo taarifa kutoka kwa wanajangwani, tukielekea kule Msimbazi, hapa naiongelea Simba Sports Club. Timu hiyo imeweza kunyaka saini ya aliyekuwa mshambuliaji wa Mbeya Kwanza kwa mkataba wa miaka 2, lakini za chini chini zinasema kwamba aliyekuwa mshambuliaji huyo wa Mbeya Kwanza Habibu Kyombo alikuwa ameshasainishwa mkataba na klabu moja hapa nchini, lakini wekundu wa Msimbazi wakaenda wakavunja ule mkataba na wakafanikiwa kunyaka saini yake na wakamsainisha kandarasi ya miaka 2 kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Sasa kulikuwa na maneno maneno katika usajili wa Simba, wamekaa kimya sana, hawaweki mambo yao hadharani kama ilivyokuwa mwanzo. Na hisi mbinu ya wekundu wa Msimbazi sasa hivi ni kuamua kufanya mambo kimya kimya, alafu dili likikamilika ndio wanakuja kutangaza hadharani. Mimi niweze kusema tu hongera kwa Habibu Kyombo kwa kuweza kuonesha kipawa chake. Natumaini ataenda kufanya mambo mazuri sana pale Msimbazi. Mimi nikwambie tu hizo ndo taarifa za leo kiundani.